Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Ruby kaamua
Hataki kupoa.
na ametoa onyo kubwa kwa Aunty Ezekiel, awe makini
Sawa. Akijichanganya nitamkuta.
yatamkuta na anasema tayari kashajichanganya kwa sababu Ruby amesema naleta waraka wake
Kinachofuata ya Aunty Ezekiel. Kwa mengi na mazito.
mengi na mazito Aunty Ezekiel,
Inaonekana pia na yeye labda Aunty Ezekiel naye amesha labda ashaenda kwa mganga kumloga nini.
kwa sababu Aunty Ezekiel kitu ambacho kimemkwaza Ruby inavyoonekana ni kwamba Aunty Ezekiel amekasirishwa na ujumbe ambao Ruby kaweza kuandika kuhusu Kusah, na akaja akasema mimi namjua vizuri Ruby, nitamuanika.
Andika, okay. Sawa.
Sasa Ruby baada ya kusikia vile anapigwa mkwala na yule mwanamke, akaja akasema kuna pimbi moja humu humu ndani anajaribu kubadili gia, maana gari lishamshinda.
Yep.
Oh, namjua vizuri Ruby mimi. Ulichanika wapi labda wakati unanizaa? Ulichanika wapi wakati unanizaa? Eti Aunty K. Yani ulivyosema sina akili na shukuru. Kwamba ulivyosema sina akili na shukuru, unajua hilo. Ila kunijua hunijui vizuri, mwanaume mzima hovyo.
Okay. Kwa maana yake anamwambia tena mume wake
Yani ulivyosema sina akili na shukuru, unajua hilo, ila kunijua hunijui vizuri. Maanake hapa alirudi tena kwa Kusah.
kwa Kusah.
Lakini huku juu alikuwa anamuongelea Aunty K.
Aunty K. Okay.
Sasa Ruby akaja akasema kwamba anarudi na waraka wa Aunty K. Ngoja kwanza nile urojo wa Babu Isa hapa. Hashtag nitakuvua nguo, nitakuvua nguo sasa hivi. Hashtag ili tumalizane vyedi.
Jedi.
Vyedi maana yake ni
Sijui Kiswahili ndugu yangu, watu wa Tanga.
huko Tanga.
Kwa manake anamalizia ameshamlipua Kusah, kinachofuata ni Aunty Ezekiel. Unakuta kana detail nyingi sana aka mdada aka, nyingi sana, nyingi nyingi mno. Kwa hiyo kanaamua kutembea na moja moja. Kana hama, ametoka kwa huyu anaingia kwa huyu, ametoka kwa anaingia kwa huyu kama kawaida. Watu wako moto, kako moto sana. Kameamua leo kazi. Kameamua kaboi na kapoi. Sisi yetu macho, sisi kazi yetu ni kusogeza habari. Ruby inaonekana pia ni hawakubali hadi mastaa wenzake tu wa kike yani. Kama mtu fulani ambaye anasema ustaa sio dili.
Sasa kwamba hivi Ruby kabila gani jamani?
Watu huko ndani, huko Tanga huko.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba ni Mbondei, ni wajeuri balaa hao. Ogopa sana.
Wanajikuta special case.
Sasa kwamba sisi wa Tanga ndo tulivyo, ukianzisha tunamaliza.
Hatuogopi mtu yeyote. Hatuogopi mtu yeyote. Anatakiwa jikuta.
Sasa kwamba mimi Mbondei mbona sina jeuri jamani? Sasa kwamba kweli kabisa, kwa kweli kabisa mimi naona ka Ruby kazidi. Huyu hapa mwingine akaja akasema huyu sidhani kama ni Mdigo. Huyu hapa mwingine anasema kwamba huyo sio Mbondei ni Mdigo. Akasema kwamba mimi sidhani kama ni Mdigo, maana ndo hatunaga nyama wa Digo. Mwingine akasema kwamba huyu atakuwa Mdigo, maana Wadigo kwa kuropoka ni na kuchamba ni balaa.
Wanajuana wenyewe. Wanafahamiana wenyewe huko huko.
Sasa kwamba kumbe Mbondei du Kusah alikanyaga wajeuri balaa. Anasema tena utakuta hata mia hana, lakini mtu jeuri balaa wa hela yote.
Kanajikubali yani. So cheka hata kanaweza kakataa hata vitu fulani kwa sababu ya labda unakapeka ndivyo sivyo. Bora tu kaache. Kanajikubali sana aka binti kako vizuri.
Karubiati.
Kana msimamo yake yani, kana msimamo. Ndio maana nakwambia kwamba mimi msimamo yangu ndio inanitafasiri kwamba mimi na kiburi, mimi sijeuri, lakini si kwa hivyo, sema tu misimamo nilionayo ndio watu wanatafasiri kihivyo.
Kwa sababu kwamba huyu naye ukiachwa chika jamani, wanawake tunakwama wapi? Sasa kwamba aendi mjini, Kusah aendi mjini bila Ruby, ngoja mchambe kidogo. Huyu hapa mwingine sasa kwamba mtoto Mswahili huyu kaa. Kwa sababu kwamba kadada mwili mdogo lakini kamebeba mizigo mizito ya maneno.
Kakianza kuandika kanaandika kweli.
Acha kabisa.
Kwa maana yake watakubali tu ambao wamekachokoza. Sisi hatupo, sisi hatuhusiki, kazi yetu ni kusogeza taarifa kwamba isiye kasema hiki kasema kile. Lakini Kusah pia yani kuyamaliza kwa sababu pia kumchafua mama mkwe vile, nilikuwa nafikiria yani sije inawezekana kweli, yani mimi ameshanitukana mtandaoni, ananizalilisha, ananiambia mimi ni mchawi, si ni afu kweli kesho na kesho kutwa tena wakae meza moja, mjukuu wetu mmoja pamoto. Lakini kwa sababu ni binadamu na tumeagizwa kusameheana, unasamehe tu afu maisha mengine yanaendelea. Lakini Ruby inavyoonekana ni mdada ambaye ameshaamua kukaza na wala hataki kulegeza kamba.
Huyu na Gigi na pamoja na Faiza Ali sijui wakoje, hawajui kuachika jamani.
Wengine wanakuwa wanadai vitu vyao. Kwa mfano wale wote ukiangalia Faiza Ali kazaa na yule mwanaume, Gigy Money kazaa na yule mwanaume, au yeye pia kazaa na yule mwanaume. Kwa lazima yule mwanaume anapoenda kinyume na jinsi mwanamke anavyotaka, kwa sababu ana mtoto wake, lazima aongee na ya kuongea hivyo. Sio kwamba akubali.
Faiza Ali kazana nani?
Sio Augustine yeye anamuongeleaga na nili Mr. Two Sugu. Kwa hiyo ndo ana huwa kwa, lakini yeye inaonekana kabisa huwa anampenda mume wake.
Okay, sawa.
Anampenda sana. Yaani katika wanawake ambao anaonekana yeye ameshindwa na alipigwa na kitu kizito, maana hadi alilia baada ya kumuona Sugu ameoa mwanamke mwingine na akalia sana.
So kwenye Sugu alitaka kutoa hapa wimbo akasema
Na, nani basi mwambie ni video vixen wake, vitu kama vile. Kwa hiyo ni mtu ambaye anamuelewa yule mshikaji. Yaani anamuelewa, yani kama vile unajua sasa ashashindwa kumove on ndo yule sadada Faisal, yani ashagashindwa kabisa.
huyo ameeleza kwamba watu kila siku wanatusema sie watu wembamba jamani, hatuna dogo. Sasa kumekucha kweupe na waza akimaliza kula urojo nini kitaendelea humu ndani?
Na watu wanasubiri waone. Wanasubiri huo ulojo ukishaisha atakavyoandikwa huyu mdada Aunty Ezekiel itakuwaje.
Yameingia saa kwamba mimi kila saa naingia kuangalia kilichojiri baada ya urojo kuisha.
Lakini hawajakuta tukio.
Sasa kwamba acheni ujinga wa kumwambia Ruby akiachwa achika, kwani lini alifunga ndoa? Alafu kwa nini mnataka asijibu akichokozwa? Acheni ushamba, wacha ajibu mashambulizi.
Sawa?
Kwa sasa kwamba Watanga waga tushindwagi maneno ya kuongea hata siku moja. Zitakushinda ndoa na tukiachwa tunaolewa tena, uhakika huo tunao.
Jamani, Fahyvanny yuko hivyo hivyo hajaolewa. Dada yetu hapa naye pia yuko hivyo hivyo hajaolewa. Watanga mnajikuta. Haya bana.
Sasa kwamba anasema kwamba mwanaume alokuzalisha hata ukimsema vibaya ndo kwanza unajizalilisha mwenyewe, sababu hakuna la maana na uwezi kubadilisha kitu hata kimoja. Atabaki kuwa baba yako, atabaki kuwa baba mtoto wako daima, ndo alokufanya uingie leba. Sometimes kujizalilisha, tunajizalilisha sisi wanawake. Kama mmeachana ni heri uwe kimya tu. Wangapi washaachana na wamezaa watoto kibao tu, ila kimya kimya, hata asipokupa 100, ila maswala ila ni nini, maisua ni yako kuliko maana hii, ila maisha ni yako kuliko kuwapa faida watu. Kuna maisha baada ya bifo.
Okay. Kwa mheshimu Leza naye.
Alikufanya ingie leba.
Sawa?
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.